Siamini leo nimemwita Robert jamani, mume wangu. Nimeona aibu aliponiambia. Niliwezaje? Hiyo nguvu nilitoa wapi? Lakini nitachaje kupata nguvu wakati nampenda? Nimeshindwa kuonyesha kwamba simpendi. Nampenda kutoka ndani ya moyo wangu. Wakati mwingine anashindwa kujizuia, lakini najidai tu hivyo. Ah, Robert wangu. Lakini kwa nini Mansuni huwa anamuongelea vibaya hivyo? Lazima nikitoka nikaonane na Mansuni. Hawezi kumtukana mume wangu, lazizi wangu, kipenzi changu, na kuwaza kila wakati. Yule kaka sijui kanipa nini Mungu.
Kwa kweli naona maendeleo sio mabaya, naona unaendelea vizuri kabisa, na ninafurahi kukuona ukiwa umechangamka na ukiwa na furaha. Lakini kuanzisha maisha hakumaanishi kwamba ushindwe kuja kutusalimia. Sisi tupo, na tokea umeondoka hapa sijakuona. Hapa ni nyumbani kwako, muda na wakati wowote unapojisikia, karibu sana uje utusalimie, kwa sababu hatukuachana kwa ubaya au hatukusema kwamba usifike ha? Karibu sana.
Anko, mimi niseme tu anko, yani wewe una roho nzuri anko. Yani anko wangu tajiri, baba la baba, yani nilikuwa nimekukumbuka anko sana. Nikasema huyu baba jamani, Mungu ampe kila kitu katika hii dunia. Mungu akakufungulia akakupa mtoto cheupe dawa. Jamani anko, yani una binti ambaye ana roho nzuri kama ya kwako. Yaani yule na kaka Robert wala hata hawachekani. Wana roho nzuri anko. Ndo kanikuta huko. Mimi nilivyomuona ona tu nikasema, mbona kama sura ya anko. Ndo nikamsalimia tukaja naye.
Oh, kumbe mmeshakutana. Na mimi nilitaka nikutambulishe. Ni kweli ni mtoto wangu. Kwa sasa nimebarikiwa watoto watatu, Robert, Ryan pamoja na Cindy. Na kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, taifa langu limezidi kuongezeka hapa nyumbani. Kwa hiyo ni jambo la heri, na nashukuru kama umeongea naye amekukarimu, ni kitu kizuri. Nyinyi ni ndugu bwana, msije leo na kesho mkashindwa mkapishana huko mkashindwa kusalimiana.
Anko nikimkuta mahali yule cheupe dawa, yani nitamuona. Ngozi yake kwanza nyororo, afanani na watu wengine. Yani tu amekaa kitajiri. Ningejua tu huyu mtoto wa Anko Frenki. Anko Frenki nakwambia tena. Yani hey, shangazi kabarikiwa akapata tena na mtoto. Ni mambo mazuri kwa kweli. Mimi nimefurahi kuja kuwaona anko. Nilipita tu nikasema tajiri yangu, anko wangu mwenye roho nzuri, sijapita siku nyingi sijakuona, sijakusalimia, ndo nilikuja kukusalimia.
Kwa kweli nashukuru sana kwa kuja kunisalimia, lakini pia nikuambie kwamba usiondoke bila kula, usiondoke bila kupata chochote hapa nyumbani. Unaweza ukaenda jikoni, wewe umelizoea jiko, ukatafuta chochote. Naona kila mtu yuko katika chumba chake, ukatafuta chochote pale jikoni ukala, ndipo ukaondoka. Ni baraka.
Asante anko, jamani, ubarikiwe anko. Kwani nitatia baraka. Baraka hiyo baraka ya uzima. Ha, jamani, kwani kizimwi tena huku? We nani? Hii nyumba jamani ina maajabu. Kidogo nianguke. Nini hiyo umevaa? Umetoka kufufuka ama kitu gani jamani? Mbona unatutisha wengine? Samahani, kumbe mtu mzima. Shikamoo. Nilikuwa tu nimegafirika jamani na mavazi uliovaa. Yanatisha hayo jamani. Mtu akikuangalia hivi anajua kama vile unakuja, unataka kupaa, unataka kupaa.
Wewe kuwa na adabu. Nguo niliyovaa nimeinunua gharama. Unawezaje kusema kwamba inakutisha? Ina maana mimi nimevaa ni msukule, sasa unaniona kama vile ni msukule? Mimi ni mjomba wa Frenki, na hapa unaponiona mimi ni bosi ama tajiri, kwa sababu mjomba wa Frenki ndio ambaye mwenye kila kitu, hata kama Frenki ndio ambaye anafanya kazi. Kwa hiyo kuwa na adabu binti, unapowaona watu wazima, hebu wasalimu na kisha uende.
Sio kwa maana mbaya mjomba, yaani nilishtuka. Unajua nilifungua tu mlango hivi, wakati nafungua mlango mara ghafla na kuona wewe, alafu nakuona umevaa nguo ya kung'aa, sijui imechorwa sijui vitu gani, Mjomba, nikajiuliza wapi nipo, kuzimu nimeangukia ama wapi? Nikajua nimekutana na shangazi, kwa sababu shangazi ni baniani mbaya, yaani kiatu chake dawa. Shangazi akiniona tu hapa nakwambia tena moto utawaka. Ndo nilikuwa nakimbia nisikutane na shangazi, mara ghafla nakutana na wewe. Nisamee mjomba, wewe kweli tajiri mjomba.
Kweli hii familia yenu ni familia ya watu matatizo. Yule kama ni shangazi yako ana roho mbaya, hakufundishwa namna ya kuweza kuishi na binadamu wengine. Kwanza ni mbinafsi. Unapokula kwanza anakuangalia huko mdomoni mpaka chakula kinaposhuka. Sijui ni mtu wa namna gani. Sasa huyo shangazi yako unachomkimbia kitu gani wakati ni shangazi yako? Nikajua watu wa upande wake huwa anawapokea vizuri, lakini kumbe na nyinyi mnamkimbia.
Mjomba, ngoja nikupe siri. Huyo shangazi nakwambia mwenzangu. Shangazi hamsikilizi mtu yoyote zaidi ya Uncle Frenki. Shangazi nakwambia ukila anaweza kakupiga mpaka ukafa. Huko mwenyewe nimetoka nimekula, ndo maana natoka nikikimbia, kwa sababu akinikuta hapa shangazi anaweza akaninyonga wote ukaangukia chini.
Ni maajabu sana. Mtu ni mbinafsi na ana kila kitu. Ha? Hii ni hatari sana, ni zaidi ya uchawi.
Hivi nimesikia kama umekuja na mtu hapo nyumbani. Ni nani ambaye ulikuwa unaongozana naye? Kwa sababu wewe kuja tu hapa nyumbani kwa muda mfupi umeshaanza kuleta marafiki. Sijakupa kanuni za hii nyumba. Hakuna rafiki ambaye anatakiwa aje hapa. Unanisikia vizuri wewe? Umekuja katika hii nyumba kama mgeni, utaishi katika hii nyumba kama mgeni. Usianze kujidai mgeni mwenyeji, kwa sababu siwezi kukuruhusu ukafanya hilo. Nilikuwa naoga huko, nasikia mkicheka na mkiongea kwa sauti.
Nimekuja na mgeni? Na mgeni kutoka wapi mama? Mimi sijaja na mgeni. Habari ya kwako? Shikamoo. Unaendeleaje?
Hizo shikamo zako utazikusanya umpelekee mama yako. Mimi sizitaki hizo shikamo zako za kinafiki. Unanisikia wewe? Njenjeri mkubwa wewe. Unataka kuleta upumbavu nyumbani kwangu. Ina maana mimi ni kichaa? Huko bafuni nilipokuwepo mimi siwezi kusikia. Ulikuwa unacheka na nani? Kwa sababu kisauti nilichokuwa nakisikia ni cha kwako na sio cha mtu mwingine. Alafu unanieleza upumbavu hapa. Eti we nyangumi, nyangumi mdogo mwenye macho kama ndubwi.
Kwani mama unakuwaga na matatizo gani? Baba si yuko pale sebleni? Nenda kamuulize baba kwamba mimi nilikuja na nani. Hakuna mtu yoyote ambaye nilikuja naye. Rafiki yangu kutokea wapi? Kazi si nimeanza juzi. Huyo rafiki nitakuwa nimempata wapi? Sijui tu ni kwa sababu gani huwa unapenda kukasirika, napenda kunichukia. Najaribu kukuheshimu lakini ulioni hilo. Tafadhali usije ukafika mahali ambapo tutafanya mahali ambapo nikawa napita hata kukusalimia sikusalimii. Kwa sababu mimi sipendi maneno yako. Sipendi namna unavyoongea. Mimi sio mtoto mdogo. Eh?
Mimi na matatizo tena, ni mgonjwa wa akili. Ndivyo mamako alivyokufundisha. Wewe mtoto mdogo, mimi sio mama yako. Una mama yako huko mzinzi aliyekupata kwa namna ambayo haieleweki nje ya ndoa. Unakuja kuniita mimi mama yako, utakuwepo na mama kama mimi? Una uwezo huo? Hebu toka mbele ya macho yangu, na hata siku nyingine usisubutu kuniinulia sauti yako. Nitaukata ulimi wako wewe. Shindwa kuongea kabisa.
Subutu. Unikate ulimi ndipo utakaponijua kwamba Cindy ninabadilikaga. Unijue vizuri. Unaniona ni mpole, unaniona na kuheshimu, unanivunjia heshima. Ni kweli wewe sio mama yangu. Naweza kufanya kitu chochote ninachokitaka na kuheshimu kwa ajili ya kaka Robert na baba yangu. Na huyo unayesema kwamba nimekuja naye anacheka ni ndugu yako. Yuko na baba. Kwa hiyo usianze kuniuliza mimi maswali, nenda kamuulize mumeo.
Ndugu yangu? Ndugu yangu wa wapi?
Unaniuliza tena mimi? Mimi nitawajulia wapi ndugu zako? Na wajua mimi? Ha? Hebu nenda, miache mimi nikapumzike.
Rian, uliumia sana. Rafiki yangu, huyo mtu angekuua. Jamani, kama vile umegongwa na gari. Ni kipigo tu hicho. Ah, utakuwa mlaini sana rafiki yangu. Unajua ulivyoniambia una maumivu, sikujua kama ni maumivu ya namna hii. Nakwambia ingekuwa ni mimi ningekuta nimelazwa. Na ilikuwaje? Huyu mwizi alikuwa na lengo gani, ama ni ametumwa? Kwa sababu unajua yawezekana labda kuna mtu ambaye anakufanyizia mchezo.
Hebu tulia kwanza, wacha kimbelembele wewe. Hizi ni tekniki tunazotumia mimi na mama yangu.
Ni kuweza kumnyosha baba yangu kwamba anipatie kila kitu ninachokitaka. Nataka gari, nataka nirudishie hela zangu. Ndio maana nimefanya hivi. Nimemwonyesha kwamba huko kutembea sio salama, na ndio maana niko hivi. Kwa hiyo uache kelele. Nataka ukaniletee pizza. Wamepika marage, mimi siwezi kula marage, siwezi kabisa. Kwanza tumbo langu lenyewe litasinya.
Ha, wewe ni moto wa kuotea mbali. Wewe ni moto wa kuotea mbali. Sasa hakuna mtu yoyote ambaye amekushtukia? Kaka yako yule si daktari? Ina maana ni nani ambaye amekufunga vidonda? Umefanya nini sasa ili kuweka kama kuna vidonda? Maanake ulivyokaa kama mgonjwa kweli. Eh? Rian, nimekuvulia kofia wewe na mama yako. Kwa kweli nyinyi ni wana mipango. Tena mipango kabambe. Eh? Unaweza kumtetemesha babako kwa njia hiyo?
Hivi utakaa hapa Diana kuniuliza namna nilivyomtetemesha baba yangu ama utanisaidia nilichokuomba? Hayo mambo hayakuhusu. Ni mambo ya kwangu mimi na familia yangu. Hii ni njia ya kumnyosha yule mzee. Anafikiri kwamba yeye anaweza kufanya chochote anachokitaka. Kumbe na sisi tuna mipango yetu. Kwa hiyo wewe nenda kaniletee nilichokuomba. Nataka nikale chumbani kwangu. Na usije ukaja umezibeba kama gazeti. Unatoka na kuzihifadhi. Mtu yote akikuuliza unaenda wapi, mwambie ni mzigo wa Rian. Nampelekea, na usimkabidhi mtu yoyote. Labda awe mama yangu.
Sawa shoga yangu, hakuna shida. Wewe nipe pesa, mimi nikakuchukulie. Kwa sababu vyote hivyo utakavyovipata na mimi pia ni mnufaika.
Mansun, hii ni mara ya mwisho nitakuonya. Utakapokuwa unamuona Robert mpenzi wangu, utakapokuwa unamuona katika sura yako, tafadhali naomba usimuongeleshe kitu chochote cha kipumbavu. Robert sio mtoto mwenzio, hakutaki. Nenda katafute bwana anayekutaka. Umezoea kuparamia eh? Huyu Robert ni wa kwangu peke yangu. Hatuwezi kuwa wawili katika maisha ya Robert. Umenisikia vizuri wewe? Na wakati mwingine utakapomwongelesha ujinga, utanijua mimi ni nani.
Hivi wewe ni kichaa, umechanganyikiwa. Mimi nimeongea na Robert. Huyo Robert ndo atakuwa ananitaka. Hawezi kunitoa katika mdomo wake. Nimeongea naye nini? Yeye alikuwa ni nani? Ni mkurugenzi katika maisha yangu. Kwa nini anataka kujipa umuhimu katika maisha yangu jamani? Hivi wewe ni wa kunichimba mimi binti? Yaani unanipiga kabisa mkwara. Tena mkwara wa kichaa cha dogi. Umesahau kwamba huyo Robert alikuwa wa kwangu kabla hajawa wa kwako? Ha? Hebu mtizame huyu jamani.
Alikuwa kwako kwa lazima? Alikuwa kwako kwa kubeba chai na kumpelekea? Au kwa kubeba chakula cha mamako na kupeleka? Sikiliza nikwambie, Robert ana roho yangu. Anatembea na moyo wangu. Ni mtu muhimu katika maisha yangu. Na ukitaka ni kuvunja kwa ajili ya Robert, kaa naye karibu, mfatefate, mwambie maneno yako ya kipumbavu. Nakwambia tena, hutonijua kama ni Ana huyu mpole ambaye mmezoea kumuonea kila wakati. Hutoniona kama Ana ambaye ni mjinga ambaye mmezoea kunitoboa toboa kila mahali mnapotaka.
He? Nani na kutoboa? Kutoboa? Tukutoboe kwa sababu gani? Wewe unajishtukia tu. Yaani wewe, mimi sijui una shida gani jamani. Watu wengine jamani, tumekaa zetu tunawaza madili ya maana. Tunawaza mapesa. Yaani wewe umekaa hapa Robert Robert. Ni kwa sababu ni tajiri. Hebu mwangalie huyu. Utaachwa. Utaachwa, utakuwa kama gunzi. Yaani utakuwa kama umepata bomu. Mjini hapa.
Kama unasubiria niweze kuachwa, utasubiri mpaka kiama. Mimi siachiki wala siachwi kirahisi. Nikwambie tu hivyo. Yaani mimi ndo kwanza nimefika. Robert ndo kwanza kanifikisha, kama ulikuwa hujui.
Mwanangu, kesho babako mkubwa amesema kwamba akiwahi kutoka kazini atapitia hapa nyumbani kuja kuzungumza nasi. Nadhani nilishakueleza kwamba nilizungumza na mwanaye Robert nikamwelezea kuhusiana na maisha yangu kwa sasa. Kwa kweli sina tegemezi, na hali yako nilimwelezea na yeye aliiona. Kwa hiyo nadhani labda kuna kitu ama mapendekezo ambayo anakuja kuleta. Mwanangu, ikitokea umepata nafasi ya pili, naomba usiitumie vibaya. Unaona nafasi ya kwanza namna ulivyoichezea, usije ukathubutu kuitumia vibaya.
Mama, siwezi kuitumia vibaya. Mama yangu, nimejifunza mengi sana, hasa katika hiki kipindi ambacho niliharibu kila kitu katika maisha yangu. Niliachezea maisha yangu mwenyewe. Nimeona namna gani ukikosa, namna unavyodharaulika.
Nimeona namna gani maisha yanaweza kubadilika dakika moja. Nimeona namna gani ambavyo naweza kulala hata na njaa bila kupata chakula. Kwa kweli iliniumiza sana mama, siwezi kuitumia vibaya hata kidogo.
Kitu kingine mwanangu, inabidi upunguze ujuaji. Ujuaji sio kitu kizuri hata kidogo. Unapokuwa unajidai kwamba unajua, maana yake ni kwamba haufungui akili yako kupokea kitu kingine. Kwa maana nyingine, hata mtu akiwa anakufunza kitu, ni ngumu wewe kuweza kuelewa kwamba huyu mtu ananifunza kitu hichi, ngoja na mimi nijifunze. Emily, dunia ya leo inahitaji mtu ambaye ametuliza akili na sio papara.
Nakuelewa mama, wala usiwe na shida kuhusiana na hilo. Tayari nimeshajifunza, na kama ni fundisho kwa kweli hapa nimelisoma na limekuwa kubwa sana katika maisha yangu. Kiukweli mama, mimi niseme tu, naomba nisamehe kwa yale yote ambayo nimekupitisha mama yangu, kwa namna ambavyo nimekufanyia. Sikustahili kukutendea hivyo. Nilistahili kukutunza, nilistahili kukupa furaha, nilistahili kukupa amani, lakini mimi ndo nilikuwa sababu ya matatizo katika maisha yako. Naomba nisamehe mama.
Mimi nilishakusamehe kitambo kirefu mwanangu. Mimi nilikuwa tu nakuhusia. Yaani kikweli kwa sasa hivi namchukia Peter. Mapenzi yote juu ya Peter yameisha. Naishi naye kwa sababu sina mahali popote pa kukaa. Unajua ni nini? Peter ametoka na kwenda kumpangishia yule msichana sehemu nzuri kuliko hata mimi ninayokaa. Peter huyu ambaye alikuwa anajidai ananipenda mimi, anaweza akampa, yani sijui nisemeje. Yule msichana anatunzwa kama yai na mimi nipo tu hivi, yaani nipo kama sipo, na wala hakuna mtu ambaye ananijali.
Rafiki yangu, mimi nakuelewa, lakini nashindwa namna gani ya kuweza kukusaidia kwa sababu sielewi uhusiano wako na Peter mmefikia sehemu gani? Lakini kwa nini usimwambie ukweli kwamba na wewe unataka kutunzwa? Naelewa kwamba naweza akawa namtunza huyo mwanamke kwa sababu labda ni mjamzito, lakini pia inabidi akukumbuke wewe ni mke wake. Naelewa uchungu unaopitia Rashida. Natamani kama ningeweza kukutoa katika moyo wako, lakini ni wewe mwenyewe utakayeweza kujiponya.
Yaani napata hasira. Ida, unajua maana napata hasira? Nikimwona hata napumua, naona kama ananipigia makelele. Akiongea kitu, yani naona huyu mwanaume ananiambia vitu gani? Yaani hanijui kwa jinsi ambavyo nilivyo na chuki dhidi yake. Kama angejua kitu ambacho amekitengeneza, asingesubutu hata kidogo kuweza kukaa karibu na mimi, kwa sababu jambo ambalo amelipika litampika yeye mwenyewe. Sitomruhusu akayachezea maisha yangu hivyo tu na kuniacha eti kwa sababu sijafanikiwa kupata mtoto. Mimi ni Mungu, sina tatizo lolote. Sasa nifanyeje kama sijapata mtoto?
Rashida, hebu acha kuwaza mawazo mabaya yasije akakupelekea ukaishia mahali pabaya. Wewe bado una nguvu, wewe bado ni kijana, sio kwamba ni mzee utopata tena mtoto. Hapana, bado ni kijana. Mimi naona kitu kimoja Rashida, kama inawezekana, hebu toa hayo mawazo ya Peter kichwani mwako. Huyo Peter ni mume wako tu, na kama umeamua kuendelea kuishi naye kwa sababu huna mahali pa kuishi, maana yake ni kwamba unampenda, si ndio? Japo una uchungu ndani yako kwa sasa, hebu jiponye kwanza nafsi yako, alafu mambo mengine yataweza kuendelea.
Hidaya, hujawahi kupitia maumivu ya usaliti. Hujawahi kupitia maumivu ya usaliti, ndio maana inakuwa rahisi kwako kuweza kusema hivyo. Siwezi Hidaya, rafiki yangu, nimejitahidi, lakini kila nikimwangalia yule mwanaume sijui nisemeje.
Yaani mama, yule mwanamke wa baba jamani, ana mdomo. Mama, yule mwanamke ana mdomo, kuishi naye inahitaji moyo. Yule Sia sijui ana matatizo gani, alafu wakati wote ana makasiriko. Nikajua tu ni kwangu, kumbe hata kwa ndugu zake ndio hivyo hivyo yupo. Yaani sijui hata nisemeje mama yangu. Kuishi pale kwa baba kunahitaji moyo, kunahitaji moyo. Yaani yeye anayowajali ni watoto wake tu na sio wengine. Sisi wengine anatufanyia viroja, wakati mwingine anaweza hata kufunga friji eti tusile.
Nikwambie mwanangu, hakuna haja ya kupigizana naye kelele. Chakula ni kitu kidogo sana mwanangu. Wewe umeenda pale kwa ajili ya kumjua zaidi baba yako na wale ndugu zako walioko tayari kwa ajili ya kuwajua. Mwanangu, usimvunjie heshima, mpe heshima yake. Ipo siku atakuja mwenyewe kugundua makosa yake. Unajua ni nini Cindy?
Wakati nilipokuwa nakulea, nilikuwa nakulea ili uweze kujitegemea wewe mwenyewe kama mwanamke. Najua ya kwamba mimi sitokuwepo na wewe kila wakati katika maisha yako, lakini wewe nilivyokufunza, unajua lipi baya, lipi jema, na hakuna haja hata ya kupaniki. Calm down my daughter.
Ni kweli mama, na mimi sina mpango wote wa kumvunjia heshima, lakini kuna wakati anavuka mipaka yake mama. Mimi ni binadamu na kuna wakati ambapo maumivu yanazidi. Kwa nini anakuwa anafanya hivyo? Inaniumiza. Lakini nashukuru Mungu pia shangazi yuko pale. Anti anajaribu sana kunipambania. Wakati mwingine hadi wanagombana. Lakini anti aache kumwambia ukweli. Na pia kuna anko amekuja. Sijui anko wa baba. Lakini huyo anko wa baba naye ananyanyasika mama. Yaani ukimwangalia jinsi si anavyomjibu. Kwa kweli mama, anamjibu vibaya.
Unajua tatizo la Sia, yeye anafikiria sana upeo wake huko katika maisha ya karibu, lakini sisi tunawaza picha ya mbali. Unajua ni nini Cindy? Kuna kitu kimoja inabidi uelewe. Katika hii dunia tunakutana na watu tofauti tofauti. Ni lazima kujifunza kuishi nao vile ambavyo walivyo. Wewe unaweza ukamwepuka, ukawa unafanya mambo yako. Nadhani ukiwa unatoka kazini, unafanya kile kilichoko cha muhimu. Kama kuna kazi moja mbili tatu, unaweza kumsaidia dada wa kazi, ni sawa. Lakini kama umechoka, unaweza kumwambia ukamsaidia wakati mwingine pia ni sawa mwanangu, ili mradi tu unaingia chumbani kwako na kupumzika. Hayo mambo mengine baba yako anatakiwa ayaone mwenyewe. Yeye ni mwanaume, inabidi ajue namna gani ya kusolve matatizo ya nyumbani kwake.
Unajua mama, tatizo baba hayaoni hayo. Na anaporejea nyumbani Sia huwa anaigiza kama vile ni malaika. Yaani yale mabaya yake yote huwaga anajitahidi kuyafikia pindi baba anapokuja. Anamwogopa sana baba, lakini sio mtu mwingine yoyote.
Sasa kama ni hivyo, inabidi hao ambao wanaofanyiwa hivyo vitendo wamwambie baba yako, ili baba yako aweze kumrekebisha mke wake. Ni mke wake, yeye ndo anaweza kuzungumza naye mwanangu. Alafu simuite Sia, yule ni mama yako. Hata kama hatotaka kuitika, bado ni mama yako, sio rika lako.
Sawa mama, nilijisahau tu, nisamehe.
Ah, Rian, umefanya nini? Umefanya nini mpaka ukafungwa bandage namna hiyo? Na ulienda hospitali gani? Eh? Mbona ukuja hospitalini pale kama ulikuwa umeumia? Eh? Eti dadangu.
Ka Robert, ilikuwa ni ghafla. Nilikuwa nimetoka huko kuwafuata wenzangu, nikawa narejea nyumbani jioni jioni hivi. Vibaka walinivamia na kunipiga na kuninyang'anya saa, simu na pochi niliyokuwa nayo. Kwa kweli kaka Robert, niliumia sana na sikufikiria habari ya kuja hospitalini kwako. Nilienda hospitali iliyoko karibu na ndio ambao wamenifunga hivi, lakini hata afadhali nafuu leo.
Pole dada yangu, lakini ulishaambiwa usitembee usiku. Eh? Na hiyo hospitali nayo wamefunga libandeji likubwa sana. Ina maana kwamba wamekufunga kama umevunjika ama ni nini ambacho kimetokea? Kwa sababu kama ungekuwa umevunjika, sidhani kama ungekuwa unatembea dada yangu. Yaani ungekuwa hata maumivu unayoyapata sasa hivi tungekuwa tumekufungia hospitali. Umelala tu. Sasa nashindwa kuelewa hiyo bandage wamekufunga kwa sababu gani? Kwa sababu naiogopa ni kubwa.
Kama dadi angekuwa amenipatia gari na angekuwa amenipatia pesa zangu, unajua kwamba mimi akaunti yangu imefungwa, ningepanda hata Uber, lakini dadi ameshikilia pesa zangu zote, na ni kwa sababu tu ya mimi kumwambia ukweli. Kaka Robert, hebu ongea na baba bwana, aninunulie gari na pia anirudishie pesa zangu. Na hii bandage wamefunga kwa sababu shingo nilikuwa siwezi kuigeuza, alafu pia kichwa kilikuwa kinaniuma, kwa hiyo wakanifanyia x-ray na kisha wakanifunga bandeji hii. Natumai siku za karibuni nitarudia kama Rian wa zamani.
Lakini mimi nilishakwambia uache kugombana na baba. Hutakiwi kuanza kubishana na baba. Wewe msikilize anachokwambia, uliza maswali kwa adabu. Sidhani kama angeweza kukufanyia hivyo. Nitazungumza na baba na atakurejeshea, na nitaangalia namna gani ya kuweza kufanya uweze kupata hiyo gari. Lakini pia kesho itabidi tuondoke sote tuweze kwenda hospitalini nikakuangalia vizuri.
Sawa kaka Robert, kwa mara ya kwanza leo umekuwa upande wangu. Ha? Tuende hospitali gani? Kesho nitalala na sitaamka mapema. Naenda hospitalini nikagundulika kama siumwi. Hey, na kaka Robert lazima atamwambia dadi. Ah ah, siwezi kwenda hata kidogo, ni mpaka mpango wangu ukamilike, ndipo nitajidai kama nimepona. Ah. Yaani bandeji zote hizi jamani, hata kuona vizuri sioni, alafu niende hospitali? Ah, sio mimi.